Hai mpenzi mtazamaji, kwa sasa uko na mimi Masumbuko Mohamed Hassan ambaye nipo na wewe na kujaribu kukuelekeza kwa zile hoja ambazo nimeweza kuzipokea katika blog yangu, na miongoni mwa hizi hoja kuna baadhi ya maswali ambayo yameulizwa na miongoni mwa wana group, I mean members, na maswali yaliyoulizwa ni yale ambayo yanahusu masuala ya kuharisha damu na kutapika damu. Swali ambalo liliweza kuulizwa na Mr. Mbwana Ali alikuwa linauliza kwamba sababu zipi zinapelekea mtu kuharisha damu na sababu zipi zinapelekea mtu kutapika damu. Kama ikitokea hivi, je, nini matibabu yake? Hivyo basi, naomba nianze na kujibu swali hili la kwanza na la pili kwa wakati mmoja kwa kuweza kueleza sababu mbalimbali ambazo zenyewe zipo kwa pamoja zinahusisha hii hali kutokana na jinsi lilivyoulizwa hili swali. Na kwa kwanza kuanza, labda tujaribu kuzungumzia mfumo mzima ambao unahusika na condition hizi ambazo zimeelezewa hapa ya kuharisha damu na kutapika damu. Na mfumo ambao unahusika katika hili swala zima la kuharisha na kutapika damu ni mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo tunapozungumzia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, kuna sehemu mbalimbali ambazo zinatengeneza huu mfumo na kila sehemu inaleta hali yake na kuleta mabadiliko yake katika kazi yake. Hivyo basi, niweze kuelezea sehemu ambayo inaweza ikaanza kuleta shida katika huu mfumo wa chakula na kwenda kwa mtiririko na kumalizia hadi sehemu ya mwisho. Sehemu ya kwanza nikianza ni ile sehemu ambayo tunaita esophagus. Esophagus ni sehemu ya koo la chakula ambao mfumo wa mmeng'enyo wa chakula unakuwa sehemu za mwanzo unapoanzia mbali na kinywa. Na katika huu mfumo kuna kitu ambacho kinaweza kikasababisha katika eneo la chakula ambayo tunaita acid reflux. Acid reflux ni kitendo cha acid kuzalishwa kwa wingi na kuweza kurudi na kwenda kuwa accumulated, kujikusanya katika koo la chakula na kusababisha yale mazingira kuweza kuleta shida. Na hii inatokana tu pale tunaposema kwamba sifa moja ya asidi kuwa ni corrosive, inaunguza. Hivyo basi katika kuta za ndani za koo la chakula ziko laini, lakini pamoja na ulaini wake kuna capillaries za damu ambazo ni vein zimekatisha across ile line. Sasa zile zinakuja kupelekea kwa enlarge, zinakuwa kubwa na mwisho wa siku zina burst na kusababisha blood. Kwa hiyo hiyo ni moja ya damu ambayo mtu inapelekea akikohoa au akitema kohozi, kohozi inaweza ikachanganyika na damu. Damu hiyo inaweza ikaanzia kutoka katika koo la chakula. Sehemu ya pili tunakuja kuangalia ni ile sehemu ambayo tunaita varices. Hii varices ni ikiwa na maana kuwa tunaangalia ile sehemu ya chini ya koo la chakula na sehemu ya juu ya tumbo, maana yake ni ile sehemu ambayo inapakanisha kwenye ile sphincter. Hii sehemu tunavyoita kama ni varices, hii ni uumbwaji tofauti na kawaida ya vein za damu zinazopatikana katika hizo eneo la chini la koo la chakula na eneo la juu la tumbo, kuwa zenyewe zina enlarge na zinapelekea bursting. Kwa hiyo unaweza kukuta damu isitokee kwenye koo la chakula, ila damu inaweza kaja kutokea kwenye mpaka wa koo la chakula na tumbo, ambayo hiyo sababu inapelekea ndio tunaita varices, ambayo ni abnormal enlargement of the veins and then at the end of the day is can burst. Na tukitoka hapo, kuna sababu nyingine ambayo inapelekea mtu kutapika damu au kuharisha damu. Sababu ya tatu tunaizungumzia ni ile sababu ambayo inasema kuwa Mallory-Weiss tears. Mallory-Weiss tears tunasema kwamba kunakuwa na baadhi ya mipasuko. Hii haisababishwi na asidi, ila kunakuwa na baadhi ya mipasuko kwenye aidha koo la chakula au katika sehemu ya juu ya tumbo. Kwa hiyo Ile mipasuko jinsi inavyopata tears. Tears ni mipasuko jinsi inavyochanika katika zile lining za koo la chakula inapelekea damu kuweza kuchuruzika na kuchanganyika katika koo la chakula, na kama mtu ule anaweza akatema na kupelekea damu ikawa imekuja juu, anaweza akatapika damu. Na kutapika damu huku kunaweza kutofautiana. Kuna mwingine anatapika damu katika idadi kubwa ya kiasi cha damu, na kuna mwingine anaweza akatoa damu kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo inategemea how the tears is. Na katika level za tears kuna level 1, level 2 hadi level 4. Kwa hiyo inategemea namna gani line ile kuta laini ya ndani katika koo la chakula au tumbo imejihusisha. Na hii hali inaweza ikatokea hii ya malar varices tears inaweza ikasababishwa na aidha kwa wale baadhi ya wagonjwa ambao huwa wanakohoa kwa muda mrefu, kukohoa mara kwa mara, anapelekea pressure kwa chakula na vile kuta za lining kupata tears. Na kuna wale wagonjwa ambao wanasumbuliwa na matatizo ya kutapika. Hii inamaanisha ni mgonjwa tu kawaida atapiki damu, lakini awali alikuwa anatapika. Sasa kama kwa matibabu inaweza ikapelekea kusababisha hii malar varices tears na kupelekea akitapika ile matapishi yake ikachanganyika na damu. Tukija kujiuliza source ya damu ile imetokea wapi, imetokea katika ile kuta laini baada ya kupata mipasuko kutokana na ile pressure ya kutapika. Na pia kuna mtu mwingine ambaye anapatwa na kwikwi. Kwikwi, kuna watu wanapatwa na kwikwi na inachukua muda kidogo kukata. Sasa watu kama wale pia wanakuwa katika riski ya kuweza kupata hii malar varices tears na kusababisha tears katika ile kuta laini ya koo la chakula. Kati ya hizi tunaweza tukasema pia kwa wale wakunga wana just suggest kwenye ile Apgar score, mtoto anapozaliwa kuna kitu tunaangalia Apgar score, mtoto ana score ngapi? Unaona eh? Sasa miongoni mwa watu wanachokiangalia mtoto anapozaliwa kwanza ni kulia. Kwa hiyo akilia wana pretend kwamba mtoto ana good respiration. Sasa katika ile pressure ya kulia mtoto ana uwezo wa kusababisha hii tears, pressure inakuwa kubwa na inaweza kusababisha unashangaa mtoto akitoa discharge inachanganyika na damu. Na hiyo usijiulize, nafikiri wale wakunga wanafahamu zaidi kuhusu hilo hapo. Na tukienda sababu zingine ya nne, tunaweza tukasema tunaelekea kwenye utumbo ambao tunasema kwenye tumbo ambao tunasema kuna kitu kinachoitwa uvimbe wa tumbo ambao tunaita gastritis. Huu uvimbe wa tumbo unaweza kusababishwa tu na baadhi ya watu ambao wanapenda sana kutumia dawa zile zenye maumivu makali na wale ambao wanapenda kutumia pombe. Na kwa mfano dawa ambazo zenye maumivu makali, wale ambao wanatumia sana sana matumizi ya diclofenac, vidonge, wengi inawaathiri katika kuta ya tumbo na kupelekea ikavimba. Na mwisho wa siku ikivimba ile laini inapelekea inflammations of the blood vessels, and then they can just burst and mixing the mucus ya mle ndani, na baadaye hata mtu mwenyewe anajisikia damu, sababu damu inanuka, anajisikia na atapata kichefuchefu, mwingine atatapika damu. Na nikija kuongelea sababu nyingine, tunakuja kuangalia vidonda vya tumbo. Tunaposema vidonda vya tumbo hapa tutoe tofauti na ile niliyosema awali ya gastritis. Gastritis, this is an inflammation that can be caused by either alcohol or can be caused by either a pain of the medicine. But tunaposema ulcers, vidonda vya tumbo vinakuwa tayari vidonda ambavyo vyenyewe katika ile kuta ya tumbo ndani tayari inakuwa ilishavimba, ilikuwa kubwa na baadaye ikawa eroded, ikamong'onyoka, na baada ya kumong'onyoka ile sehemu ikapelekea kuwa kidonda, na katika zile sehemu za kidonda kunakuwa na blood vessels ambazo zilikuwa close, zenyewe zinakuwa zinapelekewa kukatishwa route yake ya blood flow na kusababisha blood ikawa inamiminika. So hizi ni sababu tu chache ambazo zinapatikanika kuanzia katika koo la chakula mpaka ndani ya tumbo hadi kwenye ile sababu ambayo inaitwa vidonda vya tumbo.
Pia tuangalie angalau hata kwenye sehemu nyingine tunaita intestinal ulcers. Intestinal ulcers hii tunaita katika ni vidonda lakini katika utumbo mdogo wa chakula, na hivi vidonda vinasababishwa tu na ule uongezekaji wa maambukizi ya bakteria katika tumbo, kwa sababu tunasema ili upate vidonda, unawezaje kupata vidonda? Unapoweza kupata vidonda, kuna kitu tunakiita H. pylori. Utakuta ukienda hospitalini wanakuambia pima H. pylori. H. pylori this is ni aina fulani ya bakteria ambao wenyewe wanasababisha infection kwenye tumbo aidha au infection kwenye utumbo mdogo. Kwa hiyo hawa bakteria ndio wanasababisha ile hali kutokea, na sio bakteria peke yake. Pia hii hali inaweza kusababishwa na burn shock, inaweza kusababishwa na head injuries, inaweza kusababishwa na wagonjwa wale wenye kansa, unaona, na hasa wale wagonjwa pia waliofanya operation kubwa kubwa, kwa sababu operation kubwa, head injuries na nikizungumzia burn shock, unakuta hii brain inakuwa psychological affected. Kwa hiyo mtu anakuwa stressed by emotional, kwa unakuta akiwa sana na mawazo anapelekea hii hali kutokea. Hivyo basi hizi ni miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha mtu kuweza kutapika damu. Kwa hiyo tunakuja kuangalia kwamba damu inatokea sehemu gani, wakati gani, na ukitaka ujue sehemu gani ya damu inaweza kutokea, basi huwa tunafanya kipimo, na hiki kipimo ni kipimo gani, tutakuja kuambiana jinsi tunavyoendelea sehemu ya pili ya kuweza kutoa sababu zile ambazo zinapelekea sisi kutapika damu au kuweza kuharisha damu. Hivyo basi ungana na mimi uko na Masumbuko Mohamed, usikose kipindi cha pili. Asante sana.